والمفاخر سيدنا وحبيبنا مولانا محمد بن عبد الله رسول الله الموهوب من ربه أفضل المعارف وأشرف العلوم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أهل الشجاعة والفهوم وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم اللقاء المعلوم. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea kama ada yetu kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na hususan kwa siku yetu hii ya leo huwa tukisomeana mada au somo linalozungumzia fiqhu tahawulat, utambuzi wa mabadiliko. Wakati hadi wakati kuna mabadiliko mbalimbali yanajitokeza. Mabadiliko kama yale huwa yanasababisha dhaifu katika imani au dhaifu katika muamala, magomvi, mpishano yanakuwa yanatokea kwa yale mabadiliko. Kwa hiyo ni sehemu na sisi kukumbushana ili kuwa watu muntabihin, wenye kujua hilo jambo waepukane nalo. Na katika kuelezea kwetu katika kipengele cha kueleza an-namatul awsat, watu ambao wa mfano wa kati na kati, watu ambao wasiokuwa na shida, yani tashdidi kubwa sana katika kuamiliana na Mola wao kwa wenzao, na pia wasiokuwa na usahali mno kiasi ambacho inafikia kuharibu lile jambo la Mwenyezi Mungu na wazee wao. Tulikuwa tumeeleza sehemu gani ya kuwapata watu kama hao, tukaona kwamba wanapatikana sehemu kuu tatu. Kwanza kwa makhalifa, kisha kwa Albayt Rasulillah wanapatikana, kisha kwa wale walinganiaji waliokuwa na uadilifu wa kutotaka watu waumie yao yaende. Tukasema miongoni mwa hao ni yale madhahibu arbaa, madhhabu manne ambayo ndiyo iliyobakia. Kama unavyosema madhahabu yalikuwa ni mengi huko ilipokuwa ameanzia, kwa sababu madhhab ni kitu ambacho kinakuja tunaweza kusema ni fitratul kaunia, ni yule maumbile ya kiulimwengu, ni kitu kinakuja kwamba watu fulani wakiwa wameridhia mwenendo wa mtu fulani ndo wanakuwa wanamfuata mtu kama huyo na kuwa naye mtu kama huyo. Sasa kwa wao kitendo cha kufanya hivyo ndio yanadhalika nini, yanazalika madhhab. Tunaona kwamba haya madhhab ya fulani, haya madhhab ya fulani, na madhhab katika mambo ya kifiqhi ndio inaitwa nini? Inaitwa madhhab. Ukienda katika mambo ya aqida inaitwa firaq, vikundi tofauti tofauti vya itikadi mukhtalifa. Ukienda katika mambo ya asuluki inaitwa turuq, tariqa. Katika mambo ya suluki, tazkia, safa inaitwa nini? Inaitwa tariqa. Na zote hizi walitokeza watu wakafanya yale ya kufanya yaliwapendezesha wale waliokuwa jiwari nao, wakawa wameyachukua, wakawa na sisi tutapita kwa mfumo huu. Na kila mmoja baada ya kuona kwamba amefuatwa na watu fulani, na huu ndio utaratibu wa kila mfuatwa, kila mtu anayefuata anaofuatwa huwa anajiwekea utaratibu katika mpango wake, ili watu wakitaka kufuata wafuate kwa wepesi. Ndo haya yaliyotokea kwa madhhabi ya kifiqhi katika firaq za kiaqida na katika turqi za nini za tabia na asuluki, ndio ilichotokea. Kwa mfano, mtu akiwa amedhihirisha view zake fulani, ataweka mkakati wake, mimi bwana, ili kuifahamu hadithi hii au ili kuichukua hadithi hii niitumie kwenye jambo wangu, lazima niwe na moja, mbili, tatu.
Mwingine anaweza naye akaweka taratibu zake, lakini hizi taratibu zitakuwa haziendani na huyu, na mwingine hivyo hivyo ataweka taratibu zake, zile taratibu zitakuwa haziendani na yule. Almuradi wote wanakuwa katika ile kukhtalifiana. Sasa katika kukhtalifiana, kukiwa kuna nia nzuri, kuna nia ya islah na mambo, ndio pale tumwambia ikhtilafu aimma rahma, kutofautiana wanachuoni ni rahma kwa wale ambao awamu. Sisi sote ni awamu, tunafuata wale wenye mujtahidun, wao ndio hawafai kufuata, wanatakiwa washike madhehebu yao na mwenendo wao ambao wao wenyewe Mungu amewakashifia na kuwafunulia. Sasa hivi ndo yanagawanyika madhehebu kama haya. Sasa kwa wakati wetu haya madhhab imekuwa ni kitu ambacho fitna kubwa katika kutugawanya. Ndio maana tunaleta somo la fiqhu tahawulat, kuelewa hii madhhab ni kitu gani na kwa nini kituchanganya wakati kipo chochote kinachokuja katika ulimwengu kina faida yake na kina hasara yake. Sasa kitu kishakuwepo katika ulimwengu, kinachotakiwa itumike njia au namna ya kukiendea kile kitu katika uso ambao Mwenyezi Mungu na mtume wake anauridhia, sio kwa maana kwamba ukiendee katika matamanio au useme kwamba kisiwepo kabisa. Itakuwa tunasema unaanzisha jambo ambalo jambo hilo litakuja sasa kusababisha mabaya kuliko hayo ambayo yanayozoeleka. Kama wakati wetu huu yaonekana kama madhhab ni sehemu ya kuharibu ni sehemu ya kuleta ugomvi. Sasa kwa hiyo watu wamechukua mapambano au vita kwa kusudi kwamba tupambane ya madhehebu yafanyeje yaishe. Sasa kunakuwa na udwan, kunakuwa na uzito mkubwa, watu wanauana, watu wanakhtalifiana, watu hawazikani, kutoka nini? Kutokana na madhhabu. Sasa hili ndio tunakuja tuliongee lisiwepo, kwa maana kwamba tabia ya kupishana pishana watu katika kila jambo ni tabia la maumbile, ni tabia ya maumbile. Hawezi wakakaa watu watatu ikawa wote wanafikiana katika kila kitu, hapana, watapishana. Na ndio maana katika Uislamu wetu kuna kitu kinaitwa at-tasamuh. Tasamuh maana yake ni kukubaliana katika yale ambayo nyote mko katika fikra moja na kuvumiliana katika yale ambayo hampo katika fikra moja. Hii ndio inayotakiwa iwepo katika Uislamu. Kama mabda at-tasamuh itakuwa hakuna, basi siku zote tutakuwa kwenye magomvi na siku zote tutashughulikia hizi primary issues tunasema, yani mambo ya pili, sio ya mwanzo. Tunashughulikia mambo ya pili pili, yani ambayo hayana uzito wote, tukayaacha ile mambo makubwa. Na haya ambayo ya upili, mambo madogo madogo, ndio yanasababisha matatizo makubwa katika jamii zetu, yanasababisha matatizo makubwa katika jamii zetu. Ndio maana sasa iko haja kuwa tuyaeleze mambo kama haya yakoje na yanaenda vipi. Kwa kuangalia madhhabu kama hayo, tukasema yako madhhabu ya Ahli Sunna wal Jamaa. Ahli Sunna wal Jamaa ni jambo linaloingia katika aqida, lakini mara nyingine inatajwa kwa sababu kuonyesha haya madhahibi al-arbaa ambayo watu sasa hivi wanayafuata, ambayo yapo katika ulimwengu. Hauwezi ukasema kwa mimi bwana haya niyaondoshe. Wewe tu mwenyewe ujichagulie mfumo gani utakaofuata, na kadri utakaofuata huepukani na kuwafuata mmoja wa hawa maimamu wanne. Kadri utakavyojitenga, wao wameshatangulia, wamefanya juhudi zao. Kwa wewe lazima tu kadri utakavyofanya utakuwepo katika nyayo zao. Sisi sote sasa hivi tunakwenda kwa ishara ya hao waliotangulia, na ndio pale aliposema mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairul quruni qarni, bora ya zama zote ni karne yangu mimi, zama yangu mimi. Thumma alladhina yalunahu thumma alladhina yalunahu thumma alladhina yalunahu, thalatha marrat. Akawa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwamba hao waliotangulia wana ubora kwa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe uliokuja nyuma ukitaka upate ule ubora, huna budi kuwafuata wao, huna budi kuwafuata wao. Manake Hii ndio tunasema ndio utaratibu, innal khaira fi ittiba' wa inna sharra fi ibtida'. Khairi yote iko katika kufuata waliopita na shari iko katika kuzuazua, kwa sababu watu ikiwa wamewafuata wema waliotangulia, wewe ukataka kuzua lako, moja ya mawili, ima utapata tabu wewe mwenyewe, utakuwa unaishi kwa dhiki tu, wana nini bwana, mbona hawi kama ninavyotaka mimi. Kwa hiyo utakuwa sote unaishi kwenye dhiki. Au ya pili, watu wewe utawatia watu kwenye dhiki, kwenye magomvi, kwenye mtihani, ambayo ndio jambo ambalo wafanyaje, alitakiwi kuwatia watu kwenye magomvi na mitihani na matatizo. Sisi umma huu tumeambiwa tufanyeje? Tumeambiwa kwamba bashiru wala tunafiru, kwamba jitahidini kuwabashiria watu mambo wakae karibu karibu, na wala msiwafanyishe mambo watu watunafiru wakawa wanakimbia. Ili ni tatizo katika maisha yetu ya kiimani, mtu akiwa ana practice jambo kama hilo. Shida iliyokuwepo, kuna mkakati na mipango ya kiadui ambayo inaingizwa katika fikra zetu na sisi tunakubali nini? Kuwadhereu wanachuoni waliopita. Huu ni mpango na mkakati uliopangwa na maadui wa Uislamu, kwamba kila mtu akiwa na daraja kubwa, ana nafasi katika umma huu, basi walau daraja ya chini wewe unamdharau. Na ukiona katika maqasidi sharia, kuna mada topic ndio maqasidi sharia, makusudio hii sheria ilivyoletwa, imeletwa kwa lengo lipi? Imeletwa katika hifdhu din, hifdhu mal wa hifdhu al-ird wa halumma jarra, katika ile makusudi yake matano. Hii sheria yetu ya dini imeletwa lengo kubwa humo kuhifadhi dini yenyewe, ihifadhike dini, maana yake isichezewe chezewe, kwa sababu itafika wakati watu watafanya mchezo, watachezea dini, watasema wanachokitaka wao, watasuggest kama tunavyoambiwa siku hizi kila kitu ni logic, logic inakataa, logic iko hivi, wakati mara nyingine ile akili yetu haiwezi kufika katika upeo wa sharia. Kwa hiyo imekuja maqasidi sharia kuja kuzuia dini isiharibiwe. Kisha imekuja hifdhu almal, kuhifadhi mali zetu. Kisha hifdhu al-ird, kuhifadhi heshima zetu. Kisha kuhifadhi miamala yetu, kama ilivyokuwa imekuja katika namna tofauti tofauti kwa daraja tano, kwamba kuonyesha kwamba hii dini imekuja katika kumtengenezea mwanadamu na sio kumharibia mwanadamu. Sasa ni wewe tu kujiseti nishike wapi ili niende wapi. Lakini ukitaka kuharibikiwa na kuona kwamba wewe ujione kwamba uko katika hali sio mzuri, na hali sio mzuri inaweza kujia kwa namna yote, ima kwa kutaabika au kwa kufurahi. Utajiuliza kwa nini? Kwa kutaabika, maana wewe utakuwa unaishi kwa dhiki dhiki na taabu, kwa nini napinga hawa wanifuati wanikubali? Ama kwa furaha utakuwa unaona unafanya yako yanaenda vizuri, sasa mwisho wake inakujia kibri, kwa mimi sasa nawashinda wote waliotangulia, mimi niko daraja ya juu, wote waliotangulia. Ndio tunayaona wakati wetu huu leo, mtu anaweza kusema katika podium anatukana na chuoni, anasema waliotangulia wema na kuona hawana akili, kuwapa neno la ushirikina, kuwaambia kwamba wao hawajasoma, na ilhali yeye kufahamu hayo anayoyasema kapitia wao. Maana kama ingekuwa hajasoma mustalah, labda ingekuwa hajasoma ulumul Qur'an, labda ingekuwa hajasoma hiyo tajwidi, pia imewekwa na wanachuoni. Labda manake wewe utakuwa unasoma Qur'an kwa kuchonga sauti nzuri, walioweka hiyo pia ni wanachuoni waliokutangulia. Kwa kila kitu sasa, baada ya kutengenezwa na wewe ukawa mtu, matokeo yako umefanya umegeuka, wale wote hawafai. Sasa huu ni mpango ambao uliletwa na maadui wa Kiislamu. Ama sisi kama Waislamu tunaambiwa kwamba kullu mujtahidin ajran, likulli mujtahidin ajran, kila mwenye kujitahidi ana ujra mara mbili. Fa idha asaba falahu ajru ijtihadi wa ajru isaba isawab, kwamba akipatia anapata ujra wa kujitahidi na pia anapata ujra kwamba yeye amefanyaje, amepatia katika ile masala. Ikiwa amejitahidi afu akakosea, basi huyu anapata ujra mmoja kwa kutaka kujitahidi. Sasa ya nini wewe uvunjie heshima watu? Ya nini watukane watu? Na ukiangalia ndo hao waliokusababisha wewe uweze kufahamu hili ni jambo ambalo sio zuri. Kwa tukaambiwa kwamba katika haya madhhab tufuate i'tidali wa tawassuti.
Kati na kati, tusimili huku tusimili huku. Kuna kitu inaitwa ifrat wa tafrit. Kwa tusiwe katika watu hao. Ifrat manake kuvuka mpaka katika kufanya mpaka sasa inatoka katika ile picha yake ya halisia, na tafrit ni kuacha kufanya mpaka inavuka katika ule mstari wa nini wa unaohitajiwa. Unapetuka kuzidi uhalisia au unashuka kuliko hitajiwa. Hii ndo tatizo la ifrat wa tafrit. Sasa nataka uwe mtu katika madhhab alwasati alwasati al-i'tidali, uwe kati na kati, uangalie salama na mengineyo yote. Anasema kwamba duatul i'tidal wa tawassut min almadhahib al-ukhra, pia utapata na al-awsat katika madhhabu ambayo yanashika jambo kama hili la nini la i'tidal wa tawassut katika madhehebu mengine. Kwa mfano kuna madhhabu ya Zaidia, ni watu wanaofuata Imamu Zaidi. Kama tulivyosema kwamba Imamu Zaidi alipokuwa anainukia kujibu hoja hivi, watu wakapenda zile zao wakawa wako naye. Na hawa mara nyingi wanakuwa kwamba sio lazima mnifuate, wao wanakuwa wanatoa vitu, mikakati, mambo. Sasa kwa mtazamo wa watu wanaona kwamba hapa mimi naona nimekuwa satisfied na yeye, kwa wacha nifuate ule mfumo wake kwa kutumia hoja zake na dalili zake. Kwa hiyo ndio inakuwa sasa, yeye kwa kuwa anaona mimi nafuatwa, aweke misingi na kanuni ili mtu asije kuvuruga ile fikra aliyokuwa ameianzisha au ameipata. Hivyo hivyo kuna madhhab mingineo ni al-Imamiyya, madhehebu ambayo yanayofuata maimamu 12 ni Shia, lakini wanafuata madhehebu 12, kwa sababu Shia iko mapote mengi sana: Ismailia Shia, Daudia Shia, si Rawafidha Shia, sijui kama hao tunasema Imamia nao ni Shia, Zaidia pia tunawataja nao ni Shia. Yani sasa ile Shia kwa sababu ni jina ambalo limekuwa linatumika katika mustalaha wa kitarehe kwamba ukisema Shia, sasa wale waliokuwa na mabaya ndio ukitamka jambo hili, ukisema Shia, mentality yao ishaenda kwamba wote ndio hawafai, la, kila mmoja anakosea. Haifai kusema kwamba mimi ndio nimekamilika, mwenzangu hajakamilika, madam dalili zake zina hoja. Na kuna wengine wanawatoa wenzao katika Uislamu wakati hajatoka katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu tu wamepishana na yeye kirai na fikra. Kuna mtu anaweza kuwa asi wa kupindukia, lakini haitwi kafir wala haitwi kwamba huyu kharij na Islam, la, ni asi kama vile tunavyojua masahaba radhiallahu ta'ala alaihim wamemwasi Mwenyezi Mungu, miongoni mwao wakarejea, tabiina wamemwasi Mwenyezi Mungu wakarejea. Kwa hiyo hata sisi watu wema tunatufikia kufanya, tunaweza tukaasi na tukarejea. Kwa hiyo mtu anapokuwa asi sio kama ndio umtoe katika Uislamu. Akasema kwamba Sheikh, amma ma shadda min dakhili hadhihi almadhahibi, ama sasa iliyopetuka mpaka kuliko ya madhhabi ambayo tuliyataja kwa uchache. Somo la madhhab ni somo kubwa, hatuwezi kulielezea kwa dakika chache hizi, na iko haja ya kulieleza ili lifahamike na watu waone uzuri na juhudi waliofanya wale maulama wetu waliotangulia, juhudi waliofanya wale maulama wetu waliotangulia. Laiti ingekuwa mfano hakuna dhawabit, maanake walichokifanya wao maulama wa madhhab waliotangulia ni kuweka dhawabit na mifumo kwamba tutakwenda hivi kiibada mtiririko. Ingekuwa kwamba kila mmoja sasa achukue kama ilivyokuwa ilivyo, na kila jili ikienda ufahamu unadhoofika, kila jili ikienda lugha yenyewe ya Kiarabu inadhoofika, kila jili ikienda, yani generation inayokuja udhaifu unaingia, udhaifu unaingia. Ingekuwa kama vile ingekuwa vurugu mechi. Alafu kitu kingine, hakuna sam'a taa. Kipindi cha masahaba kuna sam'a taa, akisema Sayyidina Umar kasema, akisema Sayyidina Ali kasema, akisema Sayyidina Abubakar kasema. Lakini wakati kinapokwenda kila mmoja atakuwa na fikra zake huku huku. Sasa hawa salaful umma walipoona kwamba jambo hili litakuwa na shaba huko mbele, wakaweka nidhamu kwamba tupite hivi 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 hivi, na mwingine akasema mimi nidhamu hizi nitapita hivi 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 hivi. Kwa hiyo wataokuja wanaingia katika daira yao, wala hakuna lawama wala hakuna makosa.
Akasema amma mashadha, waliopetuka waliojitenga sasa, min dakhili hadhihi almadhahibi, kwa madhehebu haya tulioeleza manne na mengine upande wa aqida kama tulisema Zaidia, Imamia na Zaidia na Imamia ni madhhabu ambayo kidogo yana salama katika mipango yao, yana salama katika uendeshaji wao, tofauti na madhahibu mengine. Akasema kama vile Arrawafidh, Rafidha wasabaiya, wale wa Rafidha waliokataa hukumu ya Sayyidina Ali, walitaka Sayyidina Ali aingie kwenye fitna na akakataa. Hawa baada hapo wakaanzisha madhehebu yao, mfumo wao kama vikundi vya kiakida, wanaitwa Arrafidha, watoshi kuelezea. Wasabaia nao ni wale ambao wanaoshikamana na mambo ya kinyota, kuabudu mambo ya sayari sayari na sio kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hawa wakapetuka wakaenda mpaka katika hali ya ifrat wa tafrit, ndio ikawa sababu kubwa ya kuingia katika matatizo na kuwatia watu katika matatizo mengi sana. Kwa wanasema hawa saru mas'ulan mubasharatan, hawa madhehebu tuliyosema Rawafidh na jamaa zao wameingia katika mas'uli makubwa sana ya kuwatia watu kwenye nini, kwenye matatizo. Anil fitan wa mudillata, fitna na yale yanayopelekea majanga katika fitna, wa dimari umma, na kuangamiza umma, min dakhiliha, kwa biitharati naqaid, kwa kutefua, biitharati, na kwa kutefua, kwa kuzianzisha vitu ambavyo vinaendana kinyume, binaqaidhi tarikh, vinaendana kinyume na nini, na tarehe. Tarehe tumepokea hivi, wao watakuja kuelezea namna nyingine, kuhadithia namna nyingine, watu wanapishana, wanagombana, kama tunavyoona vileo wanakwenda kinyume na tarehe. Kuwafuata maulamaa, kuwasikiza maulamaa lilikuwa ni jambo ambalo lipo tangu na tangu, kuanzia maswahaba walikuwa wakisikilizwa, wakaja tabiina wakawa wanasikilizwa. Zamani ya tabiina pia kulikuwa kuna tabiina akisema au anafuatwa huyo, ikaja hiyo. Sasa hivi iko katika ndio hiyo sasa kupangua kwamba hakuna madhhabu, sisi muslimuna tu, ni Waislamu tu, hakuna madhhabu. Madhhabu haya tukiyafuata yatuharibia. Yamekuharibia jambo gani kwako wewe? Unaswali, unafunga, kipi kilichokuharibia? Na kila unachokifanya lazima utakuwa uko ndani ya daira hiyo yao. Nini kilichokuharibia wewe? Basi ni fitna tu imeanzishwa kwamba kwa nini hichi kitu kinakuwepo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuepushe na fitna kama hizi, kwa sababu ni wakati wa kuchelewa. Hii tunaita wakati wa ruthaa, watu walikuwa wepesi kwa sababu ya magomvi, kwa sababu Qur'ani imetukataza magomvi. Sasa sisi tuko katika magomvi, tumekuwa kama mabua kwa sababu ya yale magomvi. Ndio tunahitaji kukumbushana watu waachane na ajenda kama hizi, majambo kama hizi. Ndio wala tanaza'u fatafshalu, msigombane mtafeli. Watadhhaba rihukum, na itaondoka nguvu yenu. Leo unaona ndio Waislamu wanapigana pingana kimadhhabi hivi, waonekana Waislamu watu wauaji, wanauana wao kwa wao tu. Waislamu hawana ile huruma, Waislamu wako hivyo, tunapewa majina mabaya baya kwa sababu sisi wenyewe kwa zile tofauti ambazo hazina hata miguu. Yule akiswali kafunga hapa, yule si akiachia mikono, yule kaleta kunuti, huyu hajaleta, huyu kauza, huyu kakataa kununua. Inakuharibia nini mpaka ifikie sasa, kwa kuwa umekataa kununua kwa mfumo wangu ni kuue, kwa kuwa umekataa kufunga mikono ni kuue. Utakuta kwamba si katika sura ya Waislamu, bali ni vita na uadui uliopenyezwa kwa sirisiri kwetu sisi, uliopenyezwa kwa sirisiri kwetu sisi Waislamu, tukaona hizi ndio ishu za kuzisimamia, kwamba kusiwe na madhhabu kabisa. Hii ni tatizo. Mwenyezi Mungu akituafikia inshallah. Kwa kuwa tumeyasema madhhab, tutaeleza ya madhhab kwa uchache na wale dalili zao. Hawa watu ambao waliopetuka mpaka katika hali ya madhhab, inakuwa alama yao kubwa, utawajuaje? Utawajua kwa sababu wao an-nadhrati idaiya, wanakuwa wanawatizama wenzao wote kwa jicho la uadui. Ukiona watu wako namna hiyo, ujue hawa ndio watu wabaya katika jamii. Uwezo ukamtazama Muislamu kwa jicho la uadui, hata kama ana makosa, watakuwa umtazame kwa jicho la kumsikitikia na kumuombea. Yaani utafuta njia gani huyu anakosea ni muongoe, na sio kwamba kumfanya huyu ndo adui. Adui ushaambiwa adui wako ni yule ambaye asiyokuwa Yuko na wewe, sio Muislamu mwezio ndo anakuwa adui yako. Ruhamau bainahum bwana, ashidau ala kufar. Hiyo ndio Qur'an inavyotaka hivyo. Sasa utaona mipango yao wanakuwa na nadhra idaia lilmukhalif, kwa yule mtu ambaye anampinga. Mtu anaopatana naye ndio mwenzie. Kama anampinga uwa huyo, kama anampinga hafai kupewa msaada, ndio ako namna hiyo. Wewe sio salafi saleh, sio salafi, si upate msaada. Wewe si sufi upate msaada. Yaani imetuletea kutuharibia mambo ya maana kwa sababu ya hivi madhehebu tunavyoelezana. Sasa waliokuwa wamefahamu ufahamu ambao sio sahihi, wanaona hizi sababu eti zimetoka kwa sababu tunataja madhehebu, ilikuwa madhehebu hakuna tungekuwa salama. La, sio ufahamu ambao sahihi. Madhehebu kuwepo hayaleti ugomvi, bali wewe ku understand. Kama leo unapokuwa unakutana na watu au mazingira tofauti tofauti, kuna mazingira ya anasa, kuna mazingira ya kheri. Sasa wewe mwenyewe kutokana na malezi uliopewa, uliokulia, utachagua ile sehemu ambayo unaona wewe ni sahihi. Kwa hiyo haya madhehebu sio kwamba ndio manake ndio sisi tuwe maadui kwa sababu kuna madhehebu. Sisi ndio tujiswitch wenyewe kwamba tuingie wapi kulipokuwa sawa na tuache wapi kulipokuwa sio sawa. Mwenyezi Mungu atupe taufiki haya machache, atujalie miongoni ambao yastamuna alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Kesho inshallah siku tarehe 30 kama ada yetu tumejiwekea ni kuulizana maswali. Kwa hiyo inshallah kesho itakuwa siku ya kuulizana maswali bitawfiq. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma ya awwal awwalin wa ya akhir akhirin wa ya dhal quwwati matin wa ya rahim masakin wa ya arhamar rahimin wa ya salam sallimna muslimin wa ya salam sallimna muslimin wa ya salam sallimna muslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya ghaffar. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.